Ama nyinyi hamuoni hapa mnachezwa bana? Wacha tu tuseme ukweli. Ruto aliwaambia atawapanga, aliwaambia atawapanga na atawaweka mahali penu. Mzae anaenda kumpeleka mzae. Wanasema justice delayed is justice denied. Kwa hivyo hayo mambo ya kusema ati sasa koti saa hii, ati saa hii sasa koti imeona jinsi venye Ruto amempigania Raila Amolo Odinga, ameona venye Azimio saa hii wamechanganyikiwa, anaona venye yani hakuna mbele wala nyuma ya Azimio saa hii. Azimio wanajipanga kugawanyika, wengine wako UDP, si wengine sijui wanataka kuform chama, wengine sijui wanataka kufanya nini. Mutuse amesema yeye anatoka, sijui anataka kutoka kwa hiyo chama yao ya Ukambani ile sijui inaitwa aje, Maendeleo Chap Chap. Sasa hiyo there is no justice there. So at the end of the day, Kenya Kwanza is going just to be declared the majority in the parliament, mpende msipende. Ya, manake Azimio haiko, Azimio haiko. Sasa hivi venye tumekuwa tunaongea hivi, Waititu ama anaitwa nani, Ferdinand Waititu, huyo kesho anafungwa, naenda na kampeni na sasa hao ndo ati sasa watu wa Azimio sasa wanatembea kama Azimio. My friend, hiyo bwana, hiyo tusidanganyane, tusidanganyane hapo, hakuna Azimio, Azimio hakuna, Azimio imekufa. Kenya Kwanza is going to be declared the majority, alafu wao watu wa Azimio waende wagawanywe na huyu mtu anaitwa Gachagua. Gachagua hana mbele wala nyuma. Mimi Gachagua hana mbele wala nyuma. Wabunge, wacha tuseme ukweli. Gachagua si amekuja kusema ati anataka kulaunch chama nini Sunday, last Sunday. Sisi vijana ametusanya huko, ametupeleka TikTok 1 million. Tunamwangalia jamaa anaongelea mambo wa Mnyoro, anaongelea mambo, anaongelea venye. Sasa mimi nashindwa bwana, huyu jamaa anaongea nini huyu bwana? Wamunyoro tena yatusaidia nini sasa? Na wewe umesema una launch chama leo, chama yenye inaenda kutoa rais, eh? Ama chama yenye inaenda kutoa deputy president or the president or whatever the way you are saying huko unajipanga. Leo mfuasi wake mkubwa, haya ndio huyo ashakamatwa, kesho anafungwa. Haya, unakuja hawa kina nani? Minority obviously hiyo washapea Azimio ni minority, majority ni Kenya Kwanza. Kimani Ichung'wah is the majority. Hiyo ishaisha. Haya. Aha, wabunge wengine wakubwa wa kupiga mdomo washapelekwa Addis Ababa. Sasa bwana, nyinyi hamuoni kama hapo ama nyinyi hamuoni hapa mnachezwa bana? Wacha tu tuseme ukweli. Ruto aliwaambia atawapanga, aliwaambia atawapanga na atawaweka mahali penu. Mzae anaenda kumpeleka mzae. Kalonzo, Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo anafaa akae chini tena, itabidi tu amekaa tu chini, akuje mwenyewe na aseme mimi kama Kalonzo Musyoka sitaki kusema sijui oh, niko sijui baba tumekuwa tunatembea na yeye anaenda AU namuombea sina sijui nini, aseme mimi sasa ndio naenda kusimama urais na kila mtu aniunge. Unaona, yeye ndo angekuwa sahihi aka anatetea, angerudi kwa kiatu ya baba Raila Amolo Odinga, hiyo ndo angefanya manzee. Lakini manzee, kitu nani anafanya, Kalonzo anafanya afanye haki.
Hafanyi haki kwa wananchi. Mimi nimeona hicho bana, ametukosea sisi kama wananchi, hafanyi haki. Sisi ndio anasimama, lakini anasimama fukufuku bana. Anakuja anasema this week, anakuja tu anasema sisi hiyo maneno tumekataa na tutaenda kotini. Sisi unataka tuwaambie leo vijana funga nini Thika Highway yote, hakuna magari kuingia CBD, hakuna sijui ati oh, we are using diplomacy, let us go, ati tuacha tungoje. Ama sisi tunachezwa jamani, wacha tuseme ukweli, ama tunachezwa. Kwa hivyo wabunge, mi nataka kuwaeleza kuwa itabidi mambo ya Kenya Kwanza kuwa majority minority, hiyo washapangwa, washamaliza. That was the justice that was denied very early. So hata haina moto wowote kwa sasa, haina moto wowote. Hata wakipatia hao ODM ama Azimio wawapatie majority, they are disorganized, they are very disorganized. Sasa kwa saa hii bwana Spika, wacha nikueleze, rumors zinaendelea kuwa Sakaja ndio anaenda kusimamishwa na Azimio, anaenda kuchukua cheti cha ODM asimame ugavana Nairobi. Na hivyo hivyo Babu Owino ashatangaza kuwa anataka kufanya nini? Kukuwa gavana Nairobi. Wewe unaona kuwa kati ya Babu Owino na Sakaja, hata wewe tu ukikaa chini utampigia nani kura? Nani amekuwa akitetea baba sana? Babu Owino. Sasa kwa hivyo watu wanaotetea Azimio wanakatwa mmoja baada ya mwingine, na Babu Owino akishajitoa Azimio asimame kando, haya, nani atapigania hiyo Azimio? Kumaanisha hata kama Azimio itakuwa majority in the parliament, it will be still weak. Na kama Azimio pia itakuwa inaongozwa na mtu anaitwa Kalonzo Musyoka mwenye bado anafanya vitu, sisi tunataka action. Yeye anataka kutupeleka kotini, sijui kutupeleka wapi, hiyo hapana bwana. Ni hayo tu kwa saa hii naweza ongea, na mbarikiwe.